Katika somo letu la lugha twajifunza kuhusiana na majina. Ha? Majina ya vitu. Tulianza na majina ya vitu au viungo vilivyo katika mwili, tukapata takriban majina kama 100 na kidogo na tulisema katika darasa zilizopita kwamba mtu kujifunza lugha ya Kiarabu kwanza ni vizuri kujua vitu vilivyo katika mwili wake, kisha ndiye anahama kwenda katika vitu vingine. Sasa leo tutajifunza katika vitu vingine, bali hebu soma ambavyo vimeandikwa hapo ubaoni.
Kitabun, kitabu. Daftarun, daftari. Qalamun, kalamu. Maktabun, dawati. Kurusiyun, kiti. Sundukun, sanduku. Miqasun, mkasi. Hasubun, kompyuta. Babun, mlango. Baitun, nyumba. Kufulun, kufuli. Midhiyaun, redio. Hatifun, simu. Miftahun, funguo. Sarirun, kitanda. Shubakun, dirisha. Saburatun, ubao. Tawilatun, meza. Dabasatun, stepra. Barayatun, kichongeo. Mimhatun, dasta. Mistwaratun, rura. Haqibatun, mfuko. Kuratun, mpira. Khizanatun, kabati. Shamuatun, mshumaa. Ghasalatun, mashine ya kufulia nguo. Arikatun, sofa. Asaatun, saa. Mikiwatun, pasi. Baitun saghirun, nyumba ndogo. Baitun kabirun, nyumba kubwa. Saatun saghiratun, saa ndogo. Qalamun tawilatun, kalamu ndefu. Qalamun qasiru, kalamu fupi. Miswaratun tawilat, rura ndefu. Miswaratun qasiratun, rura fupi. Babun wa shubaku, mlango na dirisha. Hadha baitun saghiratun, hii ni nyumba ndogo. Wa hadha baitun kabiratun, na hii ni nyumba kubwa. Hadhihi kuratun khafifat, huu ni mpira mwepesi. Wa hadhihi kuratun thaqilatun, na huu ni mpira mzito. Hadha babun tawilun, huu ni mlango mrefu. Hadhihi miftahun tawilun, huu ni mfungo mrefu. Wa hadha qalamun kasirun, na hii ni kalamu fupi. Adawatul istifham, vyombo vya kufahamia. Hal, je. Mataa, muda gani. Kaifa, vipi. Aina, wapi. Man, nani. Ma, nini. Alhamza, hamza. Ahadhihi qalamun, hivi hii ni kalamu. Hal hadha qalamun, je hii ni kalamu. Ahadhihi miswara, hivi hii ni rura. Hal hadhihi miswara, je hii ni rura. Naam, hadhihi miswara, ndiyo hii ni rura. La, hadha miqasun, hapana huu ni mkasi. Hal hadhihi haqibatun, je huu ni mfuko. Hal hadhihi haqibatun thaqilatun, je huu ni mfuko mzito. Asmaul ishara, majina ya kuishiria. Hadha asadun, huyu ni simba. Hadha qalbun, huyu ni mbwa. Hadha hiswanun, huyu ni farasi. Hadha dubun, huyu ni dubun. Hadha filun, huyu ni tembo. Hadha timsahun, huyu ni mamba. Hadha thubanun, huyu ni nyoka mkubwa. Hadha arnabun, huyu ni sungura. Hadhihi qitwatun, huyu ni paka. Hadhihi farashatun, huyu ni kipepeo. Hadhihi dudan, huyu ni funza. Murabbaun, mraba. Dairatun, duara.
Muthallathun, pembe tatu. Mustatirun, mstatiri. Hilalu, umbo la mwezi muandamo. Najmatun, umbo la nyota. Qalbun, umbo la moyo. Musaddasun, umbo la pembe sita. Kurawiyun, umbo la mpira. Khatun mustaqim, mstari ulionyooka. Khatun mutaarraju, mstari uliopinda.
Haya, kwa hiyo ni kwamba hayo ndiyo majina ya vitu, na baadaye tutaeleza vitu mbalimbali kama vyombo vya kupikia, tutaeleza mavazi, halafu tutaeleza katika vitu vya usafiri. Tutakwenda katika vitu vya usafiri tujue ndege, pikipiki, bajaji yaitwaje, baiskeli. Kisha baadaye tutakuja katika misamiati na sentensi mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu ni kwamba mtume mwenyewe ni Mwarabu na lugha ya dini yenyewe ni ya Kiarabu. Kwa lazima ili uweze kufahamu mambo uimiliki ile lugha ya Kiarabu, uimiliki ile lugha ya Kiarabu vizuri, ndio utaweza kufahamu mambo, na haitawezekana kusomeshwa kila jambo huko baadaye, watakikana huo wa vitabu wajisomea mwenyewe. Sasa utajisomeaje ikiwa lugha ya Kiarabu huifahamu? Kwa hiyo huko ndiko ambako tutaelekea.